Naam, waligani faji yetu wa Fetty Media, ni muda mwingine tulivu kabisa. Tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kusukishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo zote sehemu yako pendwa kabisa ambayo umeichagua kwa ajili ya kukuburudisha wewe. Umeifanya iwe miongoni mwa media zako ambazo umeziamini mpaka ukazisubscribe na ukazichagua kuwa sehemu ya kikuleteacho habari. Haijalishi ni habari za aina gani, kwa sababu sisi hapa tunapenda habari mbalimbali, michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kadha wa kadha. So make sure tu ubanduki hapa Fetty Media, unakuwa karibu na sisi kila wakati, kila mahali tuko na wewe. Na kwa siku hii ya leo nasema ni siku fulani hivi so amazing, baada ya a wrong day, wrong hours bila kukutana hapa Fetty Media yote yote kutokana na masuala fulani fulani ambayo hofu tayari amekupata mtumiaji wa internet kwa siku hizi au kwa siku ya jana sana sana. Mpaka leo kuna watu ambao bado wanapata shida kwenye masuala ya internet, lakini Mungu si asmani, serikali yetu imejitahidi, imepambana mpaka hapo ilipofikia. Sasa hivi angalau watu na sisi tuna WhatsAppuka, tunapata habari, tunahabarishana na mambo mengine yazidi kuwa mazuri kabisa. Bana, issue kubwa ilikuwa ni kuhusiana na nyaya za umeme ambazo zilikuwa zimepata hitilafu huko chini ya bahari. Can you imagine, chini ya bahari kuna nyaya zinazopita kwa ajili ya kusababisha Watanzania tupate kuwa hewani like this, you know? So tuwapongeze sana serikali yetu, wajitahidi kupambana, na kiukweli kabisa ilikuwa imetuvunja mioyo kwa sababu unajua nchi sasa hivi au dunia ni kiganjani. So kuzungumzia swala la internet ni kubwa na mapana yake. That's why tumepata kuona wameishughulikia kwa haraka kabisa. Lakini pongezi kwako wewe ambaye umesubutu na hujasubutu kutuacha sisi Fetty Media, tunakupongeza sana na tukuacha tukwambie kwamba tuna mengi kwa ajili yako wewe mdau wa Fetty Media, kwa sababu time yako, muda wako ambao unatenga kwa ajili ya Fetty Media, na sisi tunakuwa tuna care. So we have to take some good things for you. You know what? Kuwa na sisi mpaka tamati. Ni hayo, lakini kwa ufupi, kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusiana na habari ambayo imewafurahisha watu wengi wengi, especially vijana wengi wamekuwa inspired baada ya kuona habari hiyo au jambo hilo kutokea kwa mtu maarufu na kushare online, kushare katika akaunti yake ya Instagram pale, kushow like okay, you see, watu walikuwa wanaona wananicheka na wenzao, unapoteza pesa hivi na vile, lakini today I got it. You know what? Nataka nimaanisha nini hapa? Ni swala zima ambalo linamhusu Chawa Pro Max kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Chawa msanii mkubwa Tanzania, si mwingine hapa namzungumzia Official Baba Levo. Bana, Official Baba Levo kwa siku ya jana alikuwa ameshare katika Instagram yake akiwa yuko na vibunda au mibunda ya pesa takriban milioni 200, milioni 200 na ushenzi huko. Umeona, eh? So tukapata kuona, lakini kutokana na hard internet ambayo ilikuwa inatupitia jana, situation ya jana ilikuwa ngumu kwa sisi kuletea habari kwa muda ule. Tukasema anyway, haijalishi itachukua how long itachukua, lakini tutahakikisha tunawaletea wadau wa Fetty Media wapate kujua kile kitu ambacho kimetokea na what the source ya msanii, ya chawa huyo na msanii kushinda milioni 200. Umeona eh? E bana, msanii na chawa huyu Pro Max pia ni mtangazaji Baba Levo. Amekuwa katika game ya music kwa miaka mingi sana, kwa sababu ameanza kuimba Bongo Flava toka yuko huko kwao Kigoma na Dar es Salaam hivi na vile, lakini mwisho wa siku akaja kujidondokea kwa Diamond. Mwisho wa siku maarufu mkubwa ndio kawa umemfuata baada ya kuwa chawa, baada ya kuwa mtangazaji wa media Wasafi Media na vitu vingine kaa hivyo hapo vikamboost na kumwezesha fika hapo alipo. Lakini kubwa kuliko ambao huwezi ukaacha kumzungumzia ukitaja sifa za Baba Levo, kwanza kabisa ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya kupati pati, pombe ni zake. Ni mtu ambaye anapenda sana pombe na huwa hajifichi kwamba kama watu wengine mimi situmii pombe, lakini mwisho wa siku mavideo yanavuja, wako maklabu wamekunywa, wamelewa, wanabebwa hawaji, lakini yeye ameona okay, why nifiche? Kitu nakifanya kweli, why nifiche? So akaamua show off kwamba okay, mimi natumia pombe. Na kitu kingine pia ni swala zima ndio la uchawa, lakini kitu kingine pia ni swala la masuala ya betting. Umeona, ilifikia stage kati yake yeye na mkewe walikuwa wamefikishana mahala pabaya baada ya kuendekeza masuala fulani ya betting betting sana. Akipewa hela, bwana, mume wangu fanyia jambo hili, tufanye hili, tuweke hiki, ada ya shule watoto, alikuwa anazifika kwenye betting, alikuwa kama anapigwa. So imeenda hivyo, imechukua, it took a while mpaka kufika hapa. Ehe, ndugu yetu Baba Levo ana testimony, ana testify huko juu ya betting zake na nini. He is so happy, very very happy kwa kweli ukimwona.
Toka siku ya jana mpaka leo. Yani even if huwezi kukutana naye face to face, lakini ukipitia katika Instagram account yake au wapi na wapi kunapatikana, basi utapata kuona ile furaha aliyokuwa nayo. Lakini ile furaha hiyo imeonyesha hata familia pia wamefurahi. Umeona, wamefurahi baada ya ndugu yao, baba yao kushinda milioni 200 kwenye jackpot au kwenye masuala fulani ya kamari za hapa na pale. Kwa upande wako, kabla sijaenda mbali sana, unadhani je, Baba Levo anapaswa afanyiwe nini? Au vijana ambao wako wengi mtaani wanapaswa kujifunza nini hapo kwa Baba Levo? Hizo wajifunze kuendelea masuala ya kamari ambayo kiukweli familia nyingi zinakuwa zikisikia kama mtoto wako anajishughulisha masuala ya kamari wanakuwa very disappointed, wanaona ah, sasa huyu anashindwa kufocus kwenye maisha, anaenda kufocus kwenye kamari. Baba Levo huwezi kumlaumu sababu ni mpambanaji, anafanya kazi, ana take care of his family na mengine azidi kuwa mazuri kwake, ndugu na nini, I hope wana enjoy kabisa kuwa naye kutokana ni mpambanaji. So huwezi kumwekea limit kwamba you don't have to do this, kwa sababu yeye pesa anaipeleka pale ni anaifanyia kazi, anaitolea jasho. Kwa hiyo even if akitoa yeye pale, yeye ndo atapata kuumia, yeye atapata kufurahia. Lakini ushauri wangu mimi, acha niwashauri tu vijana, tusikae tukastick na 2,000 sijui shilingi 20,000 tukipata moja kwa moja zikaenda straight kwenye masuala ya kamari. Hapana, fanya kazi kwanza, make your money. After that, kama kuna extra money ambayo imebaki, you can do that, maybe ndo kuchezea masuala hayo ya kamari na nini, kwa sababu unajua bahati ya mtu iko kiganjani mwake, wanakwambia bahati ya mtu iko kiganjani mwake, so you never know. Ukawa na mishemishe zako. Baba Levo ni mwandishi wa habari vile vile pia ni mwanamuziki pia, the same time anafanya kazi, lakini mwisho wa siku amekwenda kupata milioni 200. Katika kazi tu anayofanya hajawahi kupata milioni 200, lakini Mungu asiasmani ameliwa sana kwenye masuala ya kamari, lakini mwisho wa siku amepata kujishindia mapesa kama hapo milioni 200. Lakini vile vile amezidi kuifanya familia yake ijivunie yeye, kwa sababu si kwamba alipata milioni 200 basi ndo akaenda kuspend all money. Hapana, tumeona anawatoa watoto wake shopping na nini, na tunaona hapa anaposti posti mandinga sijui nini na nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapo ambavyo tunaona kweli hata kama anafanya vitu ambavyo kidogo vinaonekana katika jamii huwa havivutiwi au havipendezewi katika jamii, lakini kwa nafasi fulani unaona kabisa basi ni kitu ambacho kinakuja kuleta faida kwa familia na mengine kama hayo hapo. Kama unavyojua bana, Tanzania bodi ya masuala ya kubahatisha, watu wana leseni za kazi, lakini anakwambia usiwe addicted, yani usije ukawa mraibu wa masuala haya, kwa sababu ukiendekeza utakuwa unajikuta unatoa pesa ukose hata pesa ya kula na kufanyia maendeleo. Ni masuala hayo ambayo ya betting yanaendelea huku na kule, lakini vile vile vijana tujifunze pia kupambana na maisha, tusikae tukabweteka, tujaribu huku na kule. Kwa sio kama nakukataza kwamba you don't have to bet, hapana. Wewe endelea tu, lakini cheza kistaarabu. Nakwambia hata kunywa na kwenyewe kunywa kistaarabu, sio unakunywa kupitiliza na kuwa ni hatari kwa maisha yako. Vivyo hivyo ikawa hata kwenye masuala ya betting pia, mbeti kistaarabu, so Mungu anaweza akatendea huko, lakini vile vile msiache kufanya kazi, sababu kazi ndio kitu ambacho kitakuwezesha wewe kupata mambo mengine na mengine. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Ushauri wako kwa Baba Levo na vijana wengine ambao wako kwenye masuala haya ya betting, drop your comment there, watapitia watapata.